Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Blessy. Nimetokea Boma hapa hivi, nimeletwa na dada yangu, mimi ni mgeni mara ya kwanza kuabudu hapa.
Ndio. Ulikuja ulikuwa na tatizo gani?
Kwanza nilipokuwa nyumbani dada yangu alikuwa ameongea na mume wangu kwamba atanileta hapa. Tumpeleke Blessy kwenye maombi kwa sababu tuligombana na mume wangu, mimi nikaondoka nikaenda Dar.
Yaani wewe uletwe hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ukaletwa na dadako.
Ndio. Ndio.
Dada mtu yuko wapi? Kwa nini wamekuleta? Walikuleta kufanya nini?
Why did they brought you here? For what reason?
Nyie mlikubaliana na mume huyu kumleta, ana shida gani dada huyu?
Yaani mtoto, yani tunashindwa kumuelewa. Aliondoka tu mwenye, alikuwa na mume wake, akaondoka kaenda Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa tunashindwa kuelewa huwa anapata hali gani. Alikuwa na roho ya kujiua, akawa ameenda sehemu nyingine akawa ameombewa.
Ndio.
Sasa nikamwambia mume wake akirudi naomba nimpeleke kwenye maombi, ndio nikawa nimemleta hapa. Mimi huwa nakufuatilia kwenye Facebook.
Oho. Oho. Na unakaa huko karibu nao?
Hapana, mimi huwa nakaa Arusha, mara nyingine nakuwa nipo Kilimanjaro, nilimfuata Boma mimi mwenyewe.
Wao wako wapi? Kwa hiyo wao na mume wake wako Boma.
Wewe wako Boma.
Kwa hiyo ndio mmemleta kwa sababu ya hali hiyo iliyoeleza kwamba huwa hamumuelewi.
Yani anasumbuliwa na nguvu za giza.
Eti dada, umesikia anavyosema? Ni wifi yako au mdogo dadako?
Huyu dada yangu.
Anasema wakati mwingine hujitambui. Unaelewa hiyo?
Ni kweli. Kwa sababu hata wakati nimegombana na mume wangu nikaondoka nyumbani hatukuwa tumegombana. Lakini wakati nimekuja hapa mimi ni mjamzito. Na mwezi wa 7 niliharibika mimba ikiwa na miezi 2. Sijabeba chochote bali mimba tu imetoka yenyewe. Mume wangu akawa ameniambia dada yako atakupeleka kwenye maombi. Kweli niligombana naye, nikamwambia unanipeleka mimi kwenye maombi, mimi nina pepo mimi. Mimi sina pepo. Tena nikamtoa simu nikamwambia mimi sina pepo.
Si wanasema saa nyingine wanataka kujinyonga, ulisikiaga hiyo? Au ilikuwa sio wewe?
Kwa usiku tulikuwa tumelala woga, mume wangu ananyongwa, akitoka anafuata mimi.
Mume wako ndio anaanza kunyongwa.
Yaani anaanza kufuatwa na jinamizi, kitoka inafuata mimi.
Dada mweupe huyu naye ana mambo. Wewe unajuaje yeye ananyongwa alafu ndio inakuja wewe?
Yaani unakuta anaamka huko anakurupuka, hey, mke wangu nimeona kitu lina damu linataka kutoboa toboa visu, alafu sio mara moja. Haya.
Kwa hiyo na wewe ukilala unaona inakuja kwako.
Na mimi nikilala nikiamka naye ananiambia.
Sasa mkishaamka mnafanyaje?
Sasa ikabidi nikiamka unakuta ananiambia mke wangu tusali, tunasali.
Mnasalije?
Mimi nasema tu Mungu mimi nisaidie mimi ile kitu lisinifuate tena.
This woman, she's trying to testify. She's been suffering from the evil spirit attacks, both herself and her husband, and her sister brought her here because they do not understand her. She had a miscarriage a couple of months ago, but she's still suffering from the spiritual attacks.
Naona maombi ya watu.
You see other people's prayer.
Unaposhambuliwa na shetani alafu unamwambia Mungu nisaidie, Mungu anamwambia sikusaidii maana nimekupa mamlaka.
You see, when you get attacked, you say, God help me. And God says, I'm not going to help you because I've given you authority.
Kwa hiyo mume wako yuko wapi?
Mume wangu ni dereva, ameenda kupakia.
Ameenda kupakia nini?
Sijajua ameenda kupakia nini, lakini jana aliondoka usiku akaenda shambani. Yeye ni dereva wa mafuso.
Oh, ameenda kupakia mizigo.
Ndio.
Oh, unampenda?
Ndio.
Naye anakupenda.
Ndio, ananipenda.
Njoo. Baba, kila hali yoyote inayowafuatilia watu hawa,
Father, any type of spiritual attacks following these people,
nawatenganisha na hali hiyo katika jina la Yesu.
I separate them with that situation in Jesus' name.
Isiwafuatilie tena roho ya mauti
Not to follow them ever again, the spirit of death.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Get out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Toka roho ya mauti.
Be uprooted, spirit of death.
Out!
Toka
The mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Out!
Toka.
Out!
Toka
The mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Roho ya kuchanganya familia hii.
The spirit of confusion.
Roho ya kuharibu ufahamu wa dada huyu.
The spirit of depression.
Toka kwenye tumbo lake.
Leave from her stomach.
Toka kwenye kizazi chake.
Leave from her uterus.
Wewe ni jini.
You demon.
Wewe jini la kuchukua damu.
You demon taking blood.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Wewe jini unayeua mwanadamu.
You demon that kill humans.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Amen.
Amen.
Nuka mama, uko huru.
Rise up, you're free.
Amechanganywa na jini. Jini nataka kumuoa Na ndio ambalo linageuka kila wakati, na poharibu mimba wanakunywa damu. Kwa amekuwa kama mteja wao.
It's a demon that is turning itself. Actually, it's a spiritual husband. Sometimes kills the infants in the womb.
Ndio maana wanamuona kwenye ndoto zao, wanasema namshambulia mume wake, kama kuna kitu amka tusali, baadaye inatokea kwake. Kwa kazi yake wanatoboa, wanaharibu kizazi, wanakunywa damu, wanangojea tena itungwe mimba, hivyo ingeendelea hivyo. Alafu wanamchanganya kichwa, napomchanganya kichwa, mnapokorofishana, uchungu unaingia ndani, wanapata mlango mkubwa wa kuendelea kukumiliki. Kutoka sasa uko huru mami.
From today, you're free.
Nakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I bless you in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.